Inayotuandaa kusherehekea sherehe au sikukuu ya Theresia mtoto Yesu. Leo tuna nafasi ya kutafakari pamoja juu ya fadhila ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni moja ya fadhila alizoziishi Mtakatifu Theresia wa mtoto Yesu, alizozifundisha. Kudhani kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Mtu mnyenyekevu daima utaona anaposema, anapotenda, ajioneshi kuwa ni bora kuliko wengine. Huyo unaweza kusema huyu anajaribu jaribu kwenye fadhila ya unyenyekevu. Hata akifanya jambo kubwa zuri, utaona daima anakwepa dhambi ya kujisifia na kujionesha kwamba yeye anaweza. Atasema, mimi nimefanya kile ambacho Mungu alikuwa amenijalia kufanya. Hizo sifa mnazozisokota zisokoteni, nizipeleke kwa Mwenyezi Mungu. Kama nimefanya vizuri, asifiwe Mwenyezi Mungu. Kama nimefanya vibaya, lawama nizibebe mimi. Unaanza kusikia harufu fulani ya unyenyekevu. Na mwingine akifanya jambo, utaona mabega anapandisha, hata mtembeo wake unabadilika, anakwenda upande upande kama vile gari limekata center bolt. Hata namna yake ya kucheka inabadilika. Unajua tayari hapo kuna shida. Watu wanyenyekevu hutumia vipaji vyao daima kusaidia wengine na kufanya bidii ya kuondoa au kupunguza madhaifu yao, wawe watu bora zaidi. Mtu mnyenyekevu kama ana karama, ana kipaji fulani, utaona daima anajitahidi kutumia kipaji chake. Mwingine ana kipaji kwa ajili ya kuimba, mwingine kipaji cha kucheza kinanda, mwingine kipaji cha kushauri, mwingine kipaji cha kuchekesha watu. Kuna watu wana vipaji vya namna hiyo. Yeye kipaji chake ni kuchekesha watu. Akiamka tu asubuhi, akifika tu sebuleni, watu wote wanacheka, mpaka mama watoto wanacheka. Hajaongea bado, akiongea ndio kasheshe. Huyo ana kipaji cha kuchekesha watu. Mwingine kupiga vigeregere, anapiga vigeregere, piga kigeregere, anapiga vigeregere, mama yule mpaka unasema mwisho wa dunia umefika. Ana kipaji cha kupiga vigeregere, lakini daima hutasikia kwamba anasema kaeni kimya, mimi nipige kigeregere. Yeye wakati ukifika tu anasimama, unaona anapiga kigeregere, ulimi unazunguluka nyuzi 90, kaka kaka kaka, watu wote wanafurahi. Na baadaye anambia unapiga vigeregere, za hamna fadha, najitahidi jitahidi kidogo, sifa apewe Mungu na sio mimi. Mwenye kiburi utasikia bila mimi kanisa halijachangamka. Father, ulisikia kigeregere changu kwenye kwaya juzi? Najua tayari kuna mzizi wa kiburi na majivuno. Kristo Yesu anafundisha anayetaka kuwa mkubwa na awe mtumishi wa wengine. Ukiwa nyumbani ukasoma Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 35. Kipaji, unyenyekevu, kama unajitokeza katika kipaji chako. Kuna mwingine akijua kupiga kinanda basi watu wote hawawezi kusema kwenye kwaya. Anachelewa kwenye adhimisho la misa takatifu makusudi mazima ili mwanze kumtafuta. Upo wapi? Lakini alijua misa inaanza ya kwanza saa 12:30 asubuhi. Lakini yeye anajua kwamba hamna mpiga kinanda, kwa hiyo anajichelewesha. Na mkipiga simu yake ile hapokei simu, ila anaiona kwamba mnamhitaji. Nishawahi kukutana na mpiga kinanda mmoja, alikuwa hana unyenyekevu, ana kiburi. Wakati wa sherehe yeye haji kupiga kinanda. Lakini kama leo Jumamosi mnakuwa mazoezi, anapiga kinanda vizuri na mnakubaliana kwamba kesho Saa 12:30 misa inaanza, tufike kwa wakati. Ya kufika. Najua nilimfanyaje? Mimi nilimwambia unapiga kinanda vizuri sana, lakini kwa sababu wewe una majivuno, kuanzia sasa hautapiga kinanda tena kanisani, jumuiani. Utakuwa unapiga kinanda kwenye familia yako, unampigia mke wako na watoto wako tu basi. Ni kwa sababu alionyesha kiburi na majivuno, na ndio ulikuwa mwisho wake kupiga kinanda. Sasa hivi amezeeka, anatembelea fimbo na vidole ukiviweka kwenye vinanda pale vinatetemeka tu ovyo. Nikajua tayari nilimshughulikia ilivyokuwa inatakiwa. Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu alimjua Kristo ni nani na alielewa maneno ya Kristo, msipokuwa kama watoto wadogo hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Hii ilimwingia sana Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu. Na ukasome Injili ya Marko sura ya 10 aya 15. Fadhila ya unyenyekevu. Kila alichofanya aliamini Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu. Kila alichokifanya aliamini kwamba amekifanya kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, si kwa nguvu zake binadamu peke yake kama binadamu. Na alisema sifa zote pelekeni Mwenyezi Mungu, ila kama kuna sehemu nimekosea, lawama zije kwangu. Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu alizingatia katika kutembea katika ukweli na kujitambua, to walk in the truth and self knowledge. Unaona, natembea katika ukweli na kujitambua, self knowledge. Kujitambua kunasaidia nini? Unapojitambua utatambua fadhila zako na utatambua madhaifu yako. Ndiyo hiyo anaisema Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu, self knowledge. Unajitambua, mimi nina fadhila ya kusaidia watu, nina kipaji cha kupatanisha watu, nina kipaji cha kutunza wagonjwa. Kwa hiyo hivi ni vizuri nikaviendeleza, nikaviimarisha. Utafikia hatua hiyo kama una muda wa kujitambua binafsi, self knowledge, kujifahamu mwenyewe, self knowledge. Lakini kama hufanyi zoezi la kujitambua, wapi una mazuri na wapi una maovu, Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu anasema safari yako ya kwenda kwa Mungu itakuwa ngumu, kwa sababu Waswahili wanasema hivi, itakuwa masika na kiangazi vyote vyafanana. Kumbe wewe una kilema cha kuwapiga watu majungu kwa mfano, kama sio kuwapiga masufuria. Una kilema cha kusema uongo. Wewe ni mnyimi, wewe ni mchoyo, wewe una hasira, wewe ni mvivu wa kusali. Ili uweze kuyatambua hayo, lazima ufanye zoezi la kujitambua, self knowledge. Unasema, mimi kwenye kusali sina bidii ya kutosha, niongeze bidii. Mimi kwenye kutoa niko mchoyo, mkono wangu ni mzito, roho yangu ni ya korosho imejikunja. Kwa hiyo nianze ukarimu taratibu. Mtu akija kwangu na shida, ninamsaidia, ninamsaidia, ninamsaidia. Kama nina hasira, unaanza kupunguza hasira, kwa sababu tayari una self knowledge, umekwisha jifahamu. Usipojifahamu utakwenda kama mtu ambaye ni kipofu, na hivyo safari yako kuelekea ukamilifu itakuwa ngumu na isiyokuwa na mafanikio. Hicho ndicho anachokisema Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu, kujitambua, self knowledge, kujifahamu, walk in the truth, kutembea katika ukweli. Ukweli utawaweka huru, na ukweli ni Mungu mwenyewe. Lakini kama hujitambui, hii masika hadi kiangazi vyote vinafanana. Ulikuwa kijana, mtu mzima, mwisho mzee, unatembelea mkongojo. Akazee haka mbona kaongo sana.
Mbona akazee kana hasira? Ni kwa sababu hajafanya self knowledge, hajajitambua, hajajifahamu. Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu anasema lazima ufanye zoezi la kujitambua. Yapi ni mazuri ni yaimarishe, yapi ni madhaifu ni yafanyie kazi. Na hapo unapofanya hivyo ujue kabisa tayari umeanza safari ya kwenda mbinguni kukutana na Mungu. To walk in the truth and self knowledge. Katika maisha yake Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu alitamani taji au shada la ufiadini. Kufa kama shahidi. Na kufa kama shahidi. Ili ufe na shahidi, ufe kama shahidi lazima uwe mnyenyekevu. Ujiweke chini ya maongozi ya Mungu, umruhusu Mungu afanye kazi ndani yako. Ukishamfahamu Kristo tayari unakuwa tayari kufa kifodini. Kwa sababu unajua kabisa baada ya mateso haya nitakuwa nimeungana na Mungu. Na ndiyo kilichomsukuma Teresia wa Mtoto Yesu daima ajisadake kwa ajili ya kutamani kukutana na Mungu. Siku chache kabla ya kufariki kwake, Teresia Mtoto Yesu alikuwa na sali mfululizo miaka miwili mbele ya msalaba ambao ulikuwa na picha ya Yesu mteseka, na yeye akiwa kitandani anateseka. Mtakatifu Teresia aliona picha ya Mungu katika kila mwanadamu. Unaona unyenyekevu. Aliona kila mwanadamu ana thamani ya utu wake, na hivyo katika kila mwanadamu aliona picha ya Mungu. Unaona picha ya Mungu. Na kama ukiona picha ya Mungu katika binadamu mwenzako, lazima utamtendea ambayo ungependa wewe utendewe, na hautamtendea mwenzako yale ambayo usingependa wewe ufanye nini? Utendewe. Sheria ya dhahabu inaitwa. Unaweza kusoma Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 12. Wewe kwa mfano usingependa kudhulumiwa, usidhulumu. Usingependa kudanganywa, usidanganye. Usingependa kuibiwa, usiibe. Usingependa kunyanyaswa, usinyanyase. Hiyo ndiyo sheria hiyo ya dhahabu inayotudai tunafanya hayo. Nani kati yenu angependa kuibiwa hapa? Lakini mbona tunaibiana? Nani kati yenu angependa kugombezwa? Mbona tunagombezana? Nani kati yetu hapa angependa kusengenywa? Mbona tunasengenyana? Tunapigana majungu kama sio masufuria. Ndiyo Teresia aliona kila mtu katika macho ya kimungu kwamba ana sura ya Mungu huyu. Hata katika maisha ya ndoa tunatesana, tunanyanyasana tu. Unamtesa mke wako, unampiga, unampa stress mkeo. Wewe ungependa upewe stress wewe mwanaume? Si usingependa mtu akupe stress. Kwa nini unampa stress mke wako? Na wewe mama vile vile usingependa mtu akupe stress. Kwa nini unampa stress mume wako? Ndiyo hiyo aliyofundisha Teresia Mtoto Yesu. Kumtendea mwenzako ambacho ungependa wewe utendewe. Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu alifundisha na aliamini kwamba Mungu anatuheshimu pale ambapo sisi tunaukubali mpango wa Mungu na kuuishi. Hapo Mungu anakuheshimu. Na hasa pale mpango wa Mungu unapokuwa una machungu katika maisha yako. Ukiupokea mpango wa Mungu katika mazingira hayo, Mungu anakuheshimu. Ukiukimbia, Mungu anakudharau. Wangapi tunako tayari kupokea machungu ya Mwenyezi Mungu hapa? Kwamba huu ni mpango wa Mungu, sasa wewe uugue, ukondeane kama vispoku vya baskeli, lakini ubaki umesimama imara. Wangapi tunaweza kuvumilia mateso? Teresia Mtoto Yesu alivumilia mateso na alibaki mwaminifu kwa Kristo Yesu alipougua ugonjwa wa kifua kikuu.
Mwingine yani akipata tu tayari kaa homa kadogo tu, helelele, makelele mpaka nyumba ya pili. Nisogezeeni rozari yangu jamani, nisali. Inawezekana usiku nikawaacha. Unatuacha unaenda, tulia, umiminwe. Tumia muda huo vizuri kufanya malipizi. Jamani, sikulala leo, jamani, sikulala. Nilikuwa nasikia moyo hata kutokea masikioni. Naogopa kufariki eh? Safari ya kiroho ni mchakato. Na Terezia mtoto Yesu anasema kabisa, Terezia mtoto Yesu, safari ya kiroho ya kwenda mbinguni ni mchakato. Kukua kiroho sio suala la bahati nasibu, ni safari ya muda mrefu. Kujitazama mbele ya kioo, naona kama nilivyowaeleza, tunakwenda mbele ya kioo na kama kina mama wanavyofanyaga wanapojiandaa kuja kanisani, misa ya kwanza ni asubuhi, ni mapema, au misa ya pili anakwenda kwenye kioo kirefu kabisa, kioo kirefu kabisa kinamzidi na urefu wa kimo, anakaa na nani zake na vipodozi vyake. Akiona kuna kunyanzi anasugua mpaka inanyoka, anaweka na nani machoni kwenye kopa na siriba siriba na siriba, anajikodolea macho sasa, sasa naweza kupita mbele za watu eti, lakini bado kuna unywele mrefu, lazima niukandamize kwa ndani huko, na ukandamiza, anageuza na shingo hivi, anageuza na kisogo. Hivi shingo yangu imekaaje? Inaonekana shingo yangu imenenepa, imenenepa kweli kweli. Anageuka mama anaangalia kwenye kioo karibu saa nzima kwenye kioo, anajiangalia kujiweka sawa. Kioo hicho ndio kinapaswa katika maisha ya kiroho. Wapi nimekosea? Mimi ni mchoyo, mimi napiga majungu watu, mimi ni mvivu wa kusali kabla ya kulala, mimi siwajibiki katika familia yangu, nirekebishe pale, nirekebishe pale. Ndio maana ya kusimama kwenye kioo. Bora liende masika hadi kiangazi, zote zafanana. Ulivyokuwa kwenye usichana na utu uzima na uzeeni, vyote vinafanana. Ndio maana utasikia watu wanasema mtu mzima ovyo. Maana yake ni kwamba hajakaa kwenye kioo. Ndio wako mazitu mazima ovyo. Hamjasikia mtu anasema jitu zima ovyo? Ndio hivyo, alijakaa kwenye kioo likajianza kujichunguza. Aha, pale mimi ni mchoyo, nianze kuwa nasaidia watu hapa, nifanye hivi, kanisani mimi huwa nachelewa kila siku kanisani, niwe na wahi sasa. Yaani yeye misa zote toka Januari mpaka Disemba anachelewa kanisani, anasubiri wako kwenye nasadiki, wanasimama na wanaingia. Sasa padri yuko huku juu sana kuona, akawa sasa, Mungu wangu, huyu mwanangu huyu, basi tu ngoja nikazane kupiga magoti. Yaani kila misa yeye lazima awe wa mwisho kuingia, anachelewa kanisani na anavizia wakati wanasadiki ndio anaingia, au wakati wa matoleo ya sadaka aonekana anakuja kutoa sadaka, kumbe ndio limefika. Mtakatifu Terezia anasema bila unyenyekevu na kujitambua mtu hawezi kuendelea katika safari ya kwenda kwa Mungu. Naona mambo hayo. Fadhila ya unyenyekevu inakuharakisha kwenda mbinguni. Unyenyekevu. Kuupata unyenyekevu lazima mtu adumu katika mapambano dhidi ya majivuno. Ili upate unyenyekevu lazima udumu katika vita dhidi ya majivuno. Mtu mwenye majivuno ni hatari. Anasafiri siku moja kwenye treni, wakati hiyo treni zinajaa watu mpaka kwenye korido. Mtu mmoja akatoka kwenye siti yake anakwenda kwenye toilet one. Watu wamekaa kwenye korido, sogea nini, sogea nini, si third class, sogea tukae, sijui sogea tukae. Mama mmoja amekaa pale amenyoosha miguu imeshavimba kwa sababu ametokea Kigoma anaenda Dar es Salaam. Yule mtu anafika pale anakanyaga tu miguu ya watu. Wanalalamika, anaambia na nyie mwe mmeyataka wenyewe, unatukanyaga. Anawaambia mliyataka wenyewe. Nani aliwaambia mnyoshe miguu? Siku nyingine mbona mnakaa vizuri kwenye korido hili? Anakanyaga watu, anapita badala ya kuwaomba msamaha. Na mtu mwenye kiburi asiyekuwa mnyenyekevu hawezi kuomba msamaha. Si kama mlishaona, daima atatafuta tu hoja, hawezi kusema naomba unisamehe nimekosea. Mtu ambaye sio mnyenyekevu hawezi kusema sentensi hiyo.
Atasema lakini nanyewe mmenichokoza, msingenichokoza nisingewatukana. Mnasemaga mimi mkorofi, mimi sio mkorofi, nyie ndio wakorofi. Msingenianza, kwani mimi ningewajibu? Unaona hivyo watu hoja za namna hiyo. Nyie ndio mna matatizo, mnabidi mjirekebishe. Unaona sasa. Unyenyekevu, fadhila. Kwanza ile kumwambia mwenzako naomba unisamehe nimekosea, ni unyenyekevu tayari. Katika ndoa unyenyekevu unahitajika, lakini baba yeye mwenyewe mjuaji, mama mwenyewe mjuaji. Ongea mama anaongea na atakayemsikiliza mwenzake. Baba anaongea sentensi mbili, mama amemaliza gazeti la Mzalendo. Hakuna ambaye mtu anatamka nisamee mke wangu, nisamee mume wangu nimekosa. Fadhila ya unyenyekevu katika ndoa inasaidia sana. Na mwingine akiomba msamaha, mwenye kiburi anasema unaniomba msamaha kila siku, najitengenezea kinga kwamba msamaha, nikusamehe sasa. Unajua tayari na lenyewe halina unyenyekevu. Mnyenyekevu anapokea msamaha, nimekusamehe, ameisha, kwa sababu na yeye anatambua kwamba hajakamilika. Ndio hiyo, unapokataa kutoa msamaha, wewe sio mnyenyekevu, una kiburi, una majivuno, unadhani umekamilika, wakati na wewe una mapungufu yako. Unapoomba msamaha lazima ukubali, kwa sababu na wewe una mapungufu yako. Kutoa msamaha ni fadhila ya unyenyekevu. Mke wangu nimekusamehe, ameisha. Mme wangu nimekusamehe, ameisha. Mwanajumuiya mwenzangu nimekusamehe, ameisha. Kuna watu hapa wameshakataa kutoa misamaha, wanatoa masharti magumu. Mimi kuja kukusamehe wewe mpaka bwawa la Igombe likauke, na ile bwawa haliwezi kukauka kwa sababu kila mwaka mvua zinanyesha. Fadhila ya unyenyekevu. Sala ni msingi wa kujenga unyenyekevu. Ndio Teresia mtoto Yesu alikuwa ni mtu wa sala, na sali anaongea na Mungu, anachota neema na baraka kutoka kwa Mungu kwa njia ya sala. Kwa njia ya sala tunaungana na Mungu. Sasa wengine kusali ni mtihani. Aje kanisani asali jioni amechekwa, au akija kanisani saizi anasinzia. Ah, naye Father Mambo anaongeaga nayo mengi, anaongeaga utafikia sisi tumebatizwa jana bwana. Ila kwenye mechi ya Simba na Yanga hata ungekesha hamna neno. Dakika 90 unaona kama ni chache sana. Kwa sababu huna moyo wa sala, na usipokuwa na moyo wa sala huna unyenyekevu. Kwa nini tunasali? Tunasali kwa sababu tunaomba fadhila ya unyenyekevu. Tunatambua kwamba bila Mungu sisi hatuwezi lolote. Ndio hiyo. Mantiki ya Mtakatifu Teresia mtoto Yesu ni kwamba mtu hawezi kutoa asichokuwa nacho, pia hawezi kutoa kile asichojua kama anacho. Unaona hiyo self knowledge imerudi tena. Mantiki ya Mtakatifu Teresia ni mtoto Yesu ni kwamba mtu hawezi kutoa asichokuwa nacho, pia hawezi kutoa kile asichojua kwamba anacho. Unyenyekevu ni kuruhusu Mungu afanye kwa niaba yako. Na unyenyekevu. Mtakatifu Teresia alijiona kupitia macho ya Mungu na kutambua utu na thamani ya watu wanaomzunguka. Akasema, nimeshangaa kwa muda mrefu, kwa nini Mungu ana vipaumbele na kwa nini roho hizi zote hazikupewa neema sawa? Naona hiyo majivuno yanaleta mateso kwa watu wengine. Tawapeni simulizi moja la mwisho. Nilikuwa na dokta mmoja rafiki yangu sana, lakini alikuwa ana majivuno na kiburi. Ngoja niwafundishe, sijawahi kuambia sana, nyinyi mna bahati nawaambia leo. Madhara ya majivuno, yaani kukosa unyenyekevu kunaleta madhara gani kwa wengine? Sasa kulikuwa kuna dokta anasifiwa, mtaalamu wa kupasua moyo. Mpasua moyo, yeye ana shida. Kumwambia mpasue huyu mama tumbo lake, ana shida. Tena kupasua haraka haraka tu. Akamwambia kesho mtakumita, mimi ndo daktari atakaye kupasua kesho. Akawa maarufu sana yule daktari, jina lake likawa kubwa.
Kiburi kikaongezeka, kilikuwa tani 2 kikawa tani 7.5. Kiburi hicho. Na viburi vina tani yake. Kuna mwingine na kilo 1, mwingine kilo 5, mwingine kilo 50, mwingine tani 1, mwingine tani 7 kama Isuzu. Kiburi hicho. Akaletewa mgonjwa kumfanyia operation kama mnavyofahamu. Operation haifanywi na mtu mmoja, kuna watu karibu watatu wanne huko, kuna usingizi, sijui kuna daktari mwenyewe, kuna sister mleta mabeseni ya visu na kadhalika. Yule dokta akaingia kwenye operation kwa mgonjwa alikuwa na shida ya tumbo. Nataka niwaambie muone madhara ya majivuno. Unapokosa unyenyekevu unaweza ukasababisha madhara yapi? Usikilize vizuri hapo, baadaye sitauliza maswali. Wakapasua, wakagundua uvimbe tumboni, wakautoa. Wakamshona. Muda ulipofika dawa za usingizi zikatoka, akajitambua, kaweweseka kidogo kama kawaida kwa sababu ya zile dawa. Akaenda nyumbani yule mama, kwa mama yule na nyumbani wamemshikilia. Baada ya wiki moja akasikia maumivu ndani ya tumbo makali sana. Akanipigia simu tena, ananiambia, Father, uniombee naingia tena operation ya pili. Mbona hujapona ile ya kwanza mama? Akasema, Father, mambo si mazuri, tumbo linawaka moto. Kaambia mtumainie Mungu, yote yanawezekana, nenda kapasuliwe. Daktari yule yule akasema, nataka daktari yule nifanyie operation mara ya kwanza na mara ya pili ndio huyo anifanyie. Kumbe baada ya operation pale walipokuwa wanafunga wanamshona, yule nesi alimwambia daktari kwamba mbona nimeleta visu vinne, kuna kisu kimoja hakionekani kwenye beseni daktari. Yule daktari akamwambia, usinifundishe kazi wewe nesi wewe. Mimi nimefanya kazi miaka 20, wewe nesi umekuja juzi hapa. Akasema daktari, hapana, visu vilikuwa vinne, hapa vipo vitatu, cha nne kiko wapi? Akamwambia usinifundishe kazi, ondoka. Walipokuja kufanya operation, kilichokuwa kinamsumbua mgonjwa kumbe ni kile kisu cha nne kilichokuwa kimesahaulika tumboni. Unaona madhara ya kiburi na majivuno. Angemsikiliza yule nesi, sio angekitafuta tumboni mapema. Unapokosa unyenyekevu unasababisha madhara kwa watu wasiokuwa na hatia. Mwenye masikio, tumsifu Yesu Kristo. Leo tuishie hapa hapa.
Mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.